So far sioni kama ni jambo ambalo linakwenda kuhappen kabisa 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 kabisa. So unaweza kama wewe ni shabiki wa Yanga kuweka matumaini zaidi kwa Chama kuliko Kibu Dennis. Possibly Kibu anaweza kubakia pale Simba msimu ujao. Unasema vipi Kibu na Simba kaka? I think nimeshalizungumzia na nimetoka kulitolea ufafanuzi. Huyu anasema vipi kocha mpya wa Simba, huna tetesi? I think niliwapa juzi, miongoni mwa makocha wanaohitajika Simba ni Shavla, kocha wa ASEC Mimosas. Majina mengine bado sijayapata. Faridi Musa, Tuken Goldi, I don't know. Huyu anasema au Chama hatufai. Mtaalam Rafael, give it up. Asante sana. Huyu anasema Simba hawana mpango wa kuongeza mkataba wa Chama. Simba wana mpango, lakini sasa ina depend kwa sababu mchezaji atakuwa yuko huru mwishoni mwa msimu. Na mchezaji anahitaji pia kushinda vikombe. Huyu anasema sio kama Yanga ana shida na Chama, ila Yanga wanamnunua Chama ili wawakomoe Simba. Okay. Wasema vipi kuhusu Azizi? Okay. Jamani, Dennis Nkane yupo kweli? Hans nakupenda mwenzio. Anaitwa Ziana Ali, asante. Okay, so guys, iko hivyo. Alikuwa anazungumzia issue ya mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Chama baba, Chama. Chama baba, Chama, Chama. By the way, Chama akisaini Yanga, nitakuja kuwapa siri moja kwa nini dili lake lilikwama mwishoni mwa msimu uliopita na nani alikwamisha dili. Na nitakuja pia kuwapa siri moja kubwa ambayo watu wengi sana hamjawahi kuijua ya Chama na Yanga. Kuna kitu kikubwa sana kilifanyika mwishoni mwa msimu uliopita. Lakini watu hamkuwahi kujua. So akisaini hivi nitakuja kuambia siri kubwa sana why. Derrick Fordjour na Simba deal done. I think miongoni mwa habari ambazo natakiwa kufuatilia zaidi ni ya Derrick Fordjour. Lakini wiki mbili zilizopita Simba waliulizia kuhusiana na huduma ya Derrick Fordjour, lakini hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimefanyika. Derrick na timu yake ya Medeama mwishoni mwa msimu atakuwa anabaki na mkataba mwaka mmoja na nusu. Lakini pia Yanga nao waliulizia huduma yake Januari, kabla ya kwenda kwa Augustine Okrah, walianza kwa Fordjour. Lakini kwa kuwa Fordjour alikuwa ashaitumikia timu yake kwenye klabu bingwa, so dili liligoma. Hakukuwa na namna Yanga angeweza kumsajili mchezaji ambaye hatakuja kuwasaidia kwenye CAF Champions League. So swali ulilouliza kwa Fordjour na Simba kama ni done deal, I think kesho nitakuja na majibu kamili. Huyu anasema winga wa Petro de Luanda vipi Gilberto? No, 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 not yet. Huyu anasema vipi kuhusu Azizi yule wa Ghana? Okay, issue ya Aziz Isa nakuja kuitolea ufafanuzi. Nadhani tu kati ya wachezaji wazuri sana ambaye amekuwa na dreams, magoli 11 in all competition this season, lakini pia assist kadhaa zisizopungua 4. Amekuwa na kiwango kizuri sana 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 Azizi Isa. Kwa habari nilizokuwa nazo juzi jioni hamna timu yoyote Tanzania ambayo imepeleka ofa kwa Azizi. Kwa hiyo habari ambazo zimekuwa zinatembea kwamba Yanga na Azizi done deal sio za kweli. Mpaka sasa hakuna timu yoyote ya Tanzania ambayo imepeleka ofa. Unasema vipi wewe kwenda Clouds FM? Shabiki bwana. Wewe umeisikia wapi? What about Kibu Dennis? Nishalitolea ufafanuzi la Kibu. Huyu anasema tulige womuka tulige. Azizi Ki kashaongeza mkataba. I think issue ya Azizi itakapokamilika nitakuja na taarifa. Lakini wakala wake alikuwepo nchini ya wiki iliyopita, alikuwepo nchini, mama yake pia yupo nchini.
Kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea. Yeah. So I think mniache kidogo, takuja kuwapa habari za Azizi. Azizi Ki vipi mkataba mpya? Du, watu wanauliza sana kuhusiana na Azizi. Nipeni muda, takuja kulizungumzia kiundani zaidi. Huyu anasema Mkude vipi? Mkude yupo. Na I think nikitoka live kuna news fulani hivi nitaiandika hapo ambayo inahusiana na plani za Yanga msimu ujao, baadhi ya wachezaji ambao maeneo ambayo Yanga watafanya sajili zao. So nitakuja kuwapa hizo habari. Chama je, ishu ya Chama tayari shaizungumzia. Yanga na FIFA. Yanga na FIFA Yanga wana kesi mbili za kufungiwa. Wana ya Kambole, lakini pia kuna ishu ya mchezaji kuhusiana na malipo ambayo hayakupelekwa TMS. Ishu ambayo Yanga wanataka kufanya ni kupeleka nakala ya malipo kwenye kamati ya nidhamu ya FIFA. Wakishapeleka kule na FIFA wakajiridhisha, basi wataifungulia Yanga. Huku kwa Kambole ni kitendo cha kulipa pesa ambayo inakadiriwa malipo ilikuwa ni milioni 900. So milioni 900 zinalipwa kwa awamu. So I think dirisha likifunguliwa Yanga watakuwa kwenye better position kufanya usajili wao. Wewe anasema vipi Mauya kaenda wapi kaka? Ni habari ambayo exactly inafuata, nitaandika. Bali.